Hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ya kanda yetu ya Nyasa, na nia na mazumuni ni kuja kumtafuta ndugu yetu Mdude Nyagari. Kwanza niwashukuru sana wanachama wote, viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, lakini na wa kanda ya Nyasa kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo mnazidi kumwombea Bwana Mdude Nyagari. Leo tumezunguka karibuni kilomita 10 kwenye mkoa wa Mbeya, tukizunguka katika maeneo mbalimbali kumtafuta ndugu yetu Mdude Nyagari. Kwa hiyo tumefika hapa hospitali ya rufaa ya kanda, tumeangalia maeneo yote, tumefika mpaka mochari, lakini inaonekana hayupo. Tunaamini Mdude Nyagari bado yu hai. Na kwa sababu tumefika, tumeanzia kwa RCO na tumezunguka maeneo mbalimbali, na kwa RCO tumepata taarifa kwamba ameondoka na polisi wake, yuko kuzunguka maeneo mbalimbali kumtafuta ndugu yetu Mdude Nyagari. Na kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mdude Nyagari yuko hai, tunaamini kwamba pia RCO hatarudi mikono mitupu. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea na tunaomba Watanzania wote waendelee kumwombea, na tunaomba usalama wa raia katika nchi hii uendelee kuimarishwa kwa sababu usalama wa nchi umeendelea kuwa tete zaidi. Pia kesho tuna appointment ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tutaondoka kesho mapema kabisa saa 2 asubuhi pale ofisini kwenda kumuona mkuu wa mkoa, na tunakwenda kwa minajili kwamba mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Mbeya. Taarifa hii anayo, na kwa sababu alitupa taarifa kwamba tufike kesho, na sisi tumekubaliana, japo kwa tulikuwa na hamu sana ya kufika leo kwa sababu najua ndugu yetu hatujamuona, lakini tumeona kwa sababu amesema ni kesho, na sisi tumekubaliana kwamba kesho tutakuwepo ofisini kwake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mdude Nyagari anapatikana, na yeye anawaagiza polisi wake RPC, RCO wamtafute kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba ndugu yetu anapatikana, na tunakuwa naye siku si nyingi. Asante.
Haya, mkate ni ipi mtuonyeshe sasa? Hii hapa tuingie kwenye lami hapo.
Wewe unapita huko wapi? Pita Akaenda tu moja kwa moja akasema tunaomba mjue sasa hivi. Na maana gani?
Hapo anaanza kukuzoea hata kitu kinakuna.